Kuja watu kama kina Sumaye, watu ambao Watanzania wanajua wenyewe hawakuwa safi. Nani hajui kwamba Dr. Slaa alikuwa hata haongei na Sumaye kwa muda mrefu akiwa waziri mkuu, kwa sababu nilimwita yeye mwenyewe fisadi ndani ya bunge. Nani hajui? Mimi na Sumaye tumegombana kwa sababu ya kuchukua shamba la magereza kule Kibaigwa. Kama waziri mkuu, badala ya kusaidia magereza yaweze kulima kupata chakula kizuri, unachukua wewe unalifanya lako, alafu leo unakuja unasema wewe ni safi, Lowassa safi. Mtu ambaye hata mwezi mmoja haujapita ulisema CCM ikimteua Lowassa nitajiondoa CCM, nitajiuzulu. Hakusema, ni waandishi mliandika, mimi nilichukua kutoka kwenu. Mimi sikumsikia kwa masikio yangu, nimechukua kwenye vyombo vya habari. Si kama alisema, leo anakuja anasema Lowassa msafi, alafu anaenda mbele zaidi na wale wengine escrow imetokea, Lowassa alikuwepo. Hivi dhambi inahalalishwa kwa dhambi nyingine? Yaani nchi hii. Lakini sishangai aliyetamka ni nani? Ni Sumaye. Watanzania walimuita Sumaye nani?
Zero.
Mr. nani?
Mr. Zero.
Kwa si mshangai. Ni wa kusamehewa tu. Watanzania tuliotegemea kwamba tunapata asset, wabunge makini mahiri wanaopendwa eneo lao, tunakuja kupata makapi, rejects kutoka Chama cha Mapinduzi, wanakuja Chadema, chama ambacho kimejenga watu. Niliwaahidi huko nyuma wagombea wetu tutawapa training, tunawaandaa. Niliwatangazia mimi mwenyewe pia kwamba Chadema mwaka huu haipokei makapi. Tukayameza maneno yetu, matapishi yetu, tukapokea makapi. Hakuna hata moja ambaye alisema naondoka mimi huko kwa sababu ninajiamini niko safi naenda kutengeneza. Ni nani ambaye hakuenda kushindania ndani ya CCM akashindwa akaja kwetu katika wote ambao tuliwapokea? Tajeni hata moja. Wenye viti waliokuja ni mzigo. Nani hajui Mzindai ni mzigo? Na bahati nzuri ninamjua A to Z kwa sababu nikiwa bungeni naye alitangulia kabla yangu kuwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Nasubiri tu ajibu chochote nimwekee mezani hadharani maovu yake na machafu yake yote katika nchi hii. Mtu ambaye simsemi kwa sababu simjui, mgeja wa watu simjui. Tusiwaseme watu kwa ubaya, simfahamu. Hata kwa uso ukiniambia huyu ni mgeja simjui. Lakini hao wengine wote makapi. Na labda niwachekeshe. Siku ninaambiwa itishe kamati kuu, nikauliza listi yetu iko wapi? Nikaambiwa wanakuja nani? Nikaambiwa anakuja Bwana Chizi. Nikauliza Chizi ni nani? Chizi ni nani katika nchi hii? Sio kwamba simjui, lakini ni nani? Hata nyewe sijui kama mnamjua. Anaitwa Chizi au Chizi sijui nini. Wakaniambia sifa ya Chizi ni kuwa mwizi wa kura ndani ya CCM. Yaani Chadema inachukua mtu kwa sifa ya wizi wa kura. Ule uadilifu wote tuliotaka umepotea. Leo tunaenda kukamata mtu kwa sababu tu ni wizi wa kura. Kama hatutaki kwenda kuiba kura, sisi tunataka kufanya nini? Na kama tunataka kuiba kura, ni kwa nini tuiondoe CCM? Naomba radhi watu, wala msifikiri kwamba naitetea CCM. Ukweli ni kwamba ukisema jambo lazima itaegemea upande fulani. Ukweli daima una upande. Hakuna ukweli umening'inia. Sasa nikisema hayo mnielewe. Ukaniambia nakuja Guninita. Nani hajui Guninita? Alivyo reject ndani ya CCM tangu akiwa mwenyekiti wa vijana, amekuja Chadema akawa katibu mwenezi chini yangu na mtuma, akirudi hata peji moja hawezi kuandika ya ripoti. Ningeweza kwenda kwa wote, lakini sipoteze muda wa Tanzania. Kwa hiyo swala la asset lilikuwa linaenda katika sura hiyo. Sikupata majibu na mpaka leo sina majibu. Na ndio maana mpaka leo viongozi wangu wamepata kigugumizi Kama hawana kigumizi watoke hadharani waniambie wale watu ambao wame add value kwa Chadema ni kina nani. Mimi siongelei CCM, naongelea Chadema. Naongelea kwa nini mimi niliondoka kwenye siasa, kwa sababu siasa ya ulaghai siitaki. Najua wengine wote wanasema ni muhimu kwanza tuiondoe CCM, mengine tutapanga baadaye. Hivi ndugu zangu, na mbaya zaidi wakafika mahali wakasema hata ikiwa lazima tuweke mkataba na shetani kuiondoa CCM. Mimi padri wa kanisa Katoliki, hata kama nimestaafu, yani kubali kuweka mkataba na shetani kwa lengo tu la kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Alafu ukiondoa wale vijana wamepata ahueni barabarani, ukiondoa wale wazee wanaolala kwenye nyumba za tembe na manyasi wamepona, ukiondoa mifukoni mwenu hela zimeingia. Kama ulikuwa unakula mlo moja kwa siku, sasa utakula mara tatu kwa sababu umeondoa Chama cha Mapinduzi. Unaondoa Chama cha Mapinduzi kwa program serious na watu serious wa kuisimamia. Huwezi kwenda kuiondoa tu Chama cha Mapinduzi huna program, au unatumia watu wale wale. Sasa lakini la pili,